Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa bwana mama, wewe ni kungwi, lakini pia tukiacha tu ukungwi, naweza nikasema wewe ni mama mtu mzima. Tunapata ushauri, tunapata mengi kutokea kwako. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii ndugu zako, watoto wako, vijana wako wana vingi wanavyovifanya. Tukianza na Zuhura ama Zuchu, amefanya juzi kinaitwa kinini kile kidumbak cha nyumbani kule Zanzibar.
Kidumba.
Kimefanywa kidumbak na kimenoga,
Kitamu.
kimetaradadi wenyewe wanasema. Na kwenye hili swala Zuhura kuimba kwenye vidumbak anapendezea kwa namna moja au nyingine.
Kitamu sana. Ile kidumba ni mahadhi ya taarabu, kwa sababu zile zinazopigwa figla, gita, zote ni mahadhi ya taarabu, vile vigoma ni mahadhi ya taarabu.
Naam, naam.
Kwa hiyo imemkolea, yani ameendana nayo.
Imepita ndani ya damu mwana.
Kwanza Zuhura niseme taarabu ndio kama vazi lake. Yani taarabu inaendana naye sana sana.
Sawa sawa.
Haya mengine ndio hivyo tu kutafuta riziki.
Yamekuja tu kwenye kutafuta riziki.
Naam.
Ila mahadhi ya Zuhura ni taarab.
Taarabu. Naam.
Sawa sawa. Na taarab wa Pemba tunaambiwa sana taarab ndio kila kitu kwetu.
Ndio kuna taarabu, kuna kibati. Pemba ipo nyimbo ya kibati, ngoma ya kibati.
Okay.
Ni nzuri sana. Kama hivi inakuja kidumba fulani, lakini kibati kuna msewe. Kwa hiyo hatujasahau bado mila zetu.
Sawa. Mimi kwa kweli kitu ambacho kimetokea nimesema hebu nikufate tuzungumze kama mama, lakini pia tuzungumze kama kungwi, ama naweza nikasema somo, tuzungumze kwenye hiki ambacho kimetokea. Pengine wewe una jicho lako umeona kwa namna moja au nyingine kile ulichokiona kina usahihi ama kina usahihi. Tukianza kwa Bibi Zuhura ama Zuchu, alifanya kile kidumbak akaimba, na kwenye matamshi ambayo aliyatamka kwenye wakati akiwa anatumbuiza alizungumza na zidudisha salamu kwa yule Bibi Kidodi. Unatafuta nini sijui kwa bifu la kukodi, sijui ni na nini, kwani mimi ndio nimekunyima kodi dada. Watu wengi wakailelate ile swala la yeye kuzungumzia mtu kunyimwa kodi na sakata ambao lilitokea hapo nyuma la mwanadada ambaye anaitwa Rita, Miss Rita kama sikosei, kuwa aliweka wazi aliwahi kuwa kwenye mahusiano na msanii Diamond Platnumz ambaye pia yuko kwenye mahusiano na Zuchu, na kaweka wazi kuwa Diamond alikuwa hataki kutoa hela ya kodi. Kwa hiyo kama kuna mtafaruku fulani ambao unaendelea chini kwa chini kati ya Miss Rita na Zuhura. Kwenye hiki alichokifanya Zuhura kumuimba Miss Rita kuwa unatafuta bifu kwani mimi ndo nimekunyima kodi dada, kina usahihi kweli?
Mimi kusema kweli nimeona ile kidumba nimeona, lakini kidumba unaweza kutengeneza kitu wewe ukaingiza nyimbo ambayo pengine imekutoka tu kwenye mdomo wako, ukaweka maneno fulani ambayo itakuwa kama ni kichochezi, au ukaweka kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, au ukaweka kitu ambacho kimekugusa. Kama ni taarabu, kama ni nyimbo za taarabu, hivyo hivyo. Kwa hiyo alichokifanya Zuchu kuimba ile kitu ambayo pengine ili trend huko nyuma au la iko kwenye akili za watu wengi, vitu ambavyo vinawatokea watu siku nyingi. Mimi sidhani kama amekosea kuimba vile, kwa sababu nyimbo za taarabu daima ni nyimbo za mafumbo, zinaleta muunganisho na zinaleta pia hasama. Vyote viwili zinaleta mapenzi, zinaleta furaha, lakini zinaleta pia uchochezi fulani hivi, kama unabifu na mtu unaweza ukatengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye kaimba hivyo, lakini kama kuna mtu yoyote ambaye imemgusa, imekula kwake.
Ama ndio ile wanasema natupa jiwe gizani litakalomgusa muhusika.
Na basi ndio yeye huyo. Naam kabisa.
Sawa sawa, kwa maana alichokifanya Zuhura ni ametupa jiwe gizani.
Naam kabisa, hajakosea kuimba vile. Kama alimaanisha hapo ndio vibaya, lakini kama hakumaanisha kaimba kwa sababu kaimbia jamii. Sio yeye peke yake ilomtokea huyo ambaye alipewa kodi, pengine hata mimi pengine nilipewa kodi. Mtu yoyote anaweza kumtokea, lakini watu wengi wameona jicho la Zuhura kwa mtazamo mwingine. Wamesikia ile nyimbo kwa mtazamo mwingine, kwa muonekano wao wao ambao wametafsiri. Unajua tafsida kitu kibaya sana. Mimi naweza nikasema kitu, oh fulani sijui, yani naweza nikasemea jambo, mtu akalichukua zima zima akalipeleka kwa mtu ambaye pengine tuna ugomvi au tunabishana kitu, inawezekana hivyo, lakini hajakosea, niseme kweli.
Kwa maana kilichofanyika hapa ni sisi sasa wa Mbeya kulibeba la huku kuliunganisha na la huku.
Au watu wa Instagram, wa TikTok, wa majumbani ndio wao wamebeba hicho kitu, lakini usikute yeye mwenyewe kwenye uhalisia wake hata akipo hicho kitu.
Okay. Sawa sawa.
Kwani agombane naye yule yule mke mwenzie, yeye kaolewa na huyo Diamond.
Hapana.
Na yeye yule kaolewa na huyo Diamond.
Hapana.
Basi hamna kitu chochote hapo.
Wameshare.
Kushare kitu gani sasa? Kushare ushare halali. Halali yule kaolewa na huyu kaolewa, ndio unasema tuna share. Lakini hivyo wanachepuka tu. Hivyo wanazini, niseme ukweli.
Kwa maana mtu anayepaswa kumwimbia mafumbo na anayepaswa kumweka mdomoni kwako na kichwani kwako ni baada ya wewe kuolewa.
Hata kama umeolewa, hupaswi kumweka mwenzako kwenye, kwa mfano mke mwenzio halali, ukamweka kwenye mdomo wako kutwa kucha, unamuimba, unamfanya hivi, sio haki pia. Huwa tunafanya tu, tunakosea, lakini tunafanya kwa utashi wetu tu wenyewe. Unajua wanawake ni watu dhaifu sana. Ni watu ambao ukimfanya hivi basi anakufanyia hivi. Wako hivyo. Na usikute kwenye mioyo yao watu wawili mioyo yao misafi tu, lakini sisi sasa tunaona
Binadamu. Binadamu. Ndio tunaharibu.
sisi wenye nchi yetu wenyewe ya Instagram, wenye nchi ya TikTok, na rais wetu tunaye, na ma-DC na manini, sisi ndio hao.
Ndio tunaopenda kuharibu mambo.
Sana.
Natamani tuongezee kitu hapo hapo. Baada ya ile klipu kuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, nadhani ilimfikia Rita. Baada ya kumfikia Miss Rita, kuna maneno mengi aliandika, mengi sana, alishusha waraka ambao kila mtu alikuwa anajiuliza ni Rita ameandika ama kuna mtu ameandika. Na pia kwenye ule waraka ambao aliuandika, sio nipate kukusomea uliusoma.
Hebu nisomee kidogo nisikie.
Maana mtanisamee ndugu zangu, si kwamba ninataka kushadadia ugomvi, hapana, ila natamani tuweke usawa kwenye hili kwa sababu mambo yamezidi kuwa mengi.
Yeah.
Na hii naisoma hii ya kwanza na nukuu. Nasikia Bibi Kitufe, Bibi Kitufe na mwanae Shangazi King'ang'a aka muhongaji wanaume wa taifa, Allahu Akbar, wameungana kugombania ndoa kwa nguvu. Wamekosa hata haya za uso na sura zao kama hii emoji hapa. Kuna emoji fulani hapa imewekwa nyeusi. Naona limekukaa kooni hilo swala la kodi. Nikupe umbea. Ishalipwa muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume. Allahu Akbar, mtanisamee hapa, ka mlala mtoto wa kakaako bado akikuomba msamaha utamsamehe hata umkute. Allahu Akbar. Dash dash dash, siwezi kurudia tena. Aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe ni mwenda wazimu, unajiona una akili. Noted, you need a therapist. Mwanasaikolojia, this is serious, very serious. Hauko sawa kichwani. Mchafu wa dunia, haujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwa mwanaume hadi kitanda kimekushinda. Huyo jamani, bora asiwe na akili kuliko familia nzima ikakosa akili.
Sasa yeye niulize, yeye na huyo wa kupelekwa kwa mwanasaikolojia nani?
Hii ni ya kwanza.
Maana yeye yule mwenzie kaimba tu, maana nyimbo hata kwenye kanga zipo. Yeye aloyaandika angekuwa na akili timamu asingeandika hayo. Mtoto ambaye ana akili zake timamu kwanza hawezi kujishusha kwenye ubinadamu, yani akaandika maneno yote, akamwandika mama yake Zuchu, akamwandika ndugu yake Zuchu. Hakupaswa. Kwanza muungwana ukivuliwa nguo unachutama, husimami ukaonesha utupu wako kabisa kabisa. Kama yeye aliambiwa maneno hayo, na yale maneno sio maneno ya kuuma ya kusema yani katukanwa nini, yani ile ni nyimbo imeimbwa. Kwa hiyo yeye angechukulia yule kama kaimba. Kwanza ukitaka kumfanyia kitu mtu kumdharau angepuuza. Sasa yeye hapo yeye mwenyewe kakosea sana. Yeye ndo anapaswa kupelekwa hospitali ya wendawazimu. Ukachukua simu ukaanza kushika ukaandika ukapoteza mudi yako ukajipoteza furaha zako. Hapo yeye halali akiangalia zile klipu sasa hapo atapata watu wa kumchamba, atapata watu wa kumsema vibaya, atapata watu wa kumuunga mkono. Yani hapo Kajifanyia kitu kibaya mwenyewe, kajiambia ngoma mwenyewe. Mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Sasa kaamba ngoma na imechanika.
Kabisa. Nataka nikusomee, ziko nyingi.
Ala.
Nikusomee hii ya pili. Bwana unaye unatamba naye, ila kumtuliza ndo huwezi. Na hautaweza maisha yako yote hata uungane na Bikitufe wako, kwa maana ni mama yake. Allahu Akbar. Kwenye hili mtanisamee.
Katukana, kavuka mipaka
Na hata ukizikiri, Allahu Akbar, washakumsi matusi, ukizikiri bila nguo utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure.
bila nguo.
Uzuri bwana hana baya, hajawahi kukataa utamu kirahisi. Na usumbufu uache simu za usiku, usolala unenepe, kujifanya unajua sana mahaba ya kupiga simu, kusumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe simu alikuwa anazifunika, sio shida zake. Muda mwingine ananiambia mkatie huyo, kwa sababu anajua akirudi kwako anaomba msamaha, unasamehe. Bwana Yesu, jina lako jipya, Bwana Yesu msamehe dhambi za watu. Kuna wengi sana wamecomment kwenye hii ambayo nimetoka kuisoma sasa hivi. Wengine wanasema Miss Rita anajibu hichi ambacho anakijibu kwa sababu pengine nyuma yake Diamond yupo, kwa sababu huwezi kuwa na jeuli na dharau ya kumjibu mwanamke ambaye anatembea na mwanaume ambaye ulishawahi kutembea naye na mlishaacha, hamna mawasiliano wala mahusiano. Kwa nini unapata nguvu ya kumjibu? Ina maana bado kuna mtu yuko nyuma yako anatembea na wewe, na ndio maana unapata nguvu na power ya kumjibu yule ambaye ameanzisha ugomvi na wewe.
Wala hiyo nguvu ya kwake mwenyewe. Sisi wanawake tuna confidence sana, hasa kama ni mwanamke hujaolewa, ni hawara. Hawara kwa hawara wana confidence sana kuliko mke na mke. Unajua mke na mke hawawezi kufikishana kama hivyo. Hawawezi. Wana ile mipaka fulani kwa sababu mume anasimama kati yao. Sasa pale sio mume aliosimama kati yao, ni hawara wao. Ingekuwa ni mume aliosimama kati yao kusingefika huku.
Kabisa.
Lakini aliyesimama pale kati yao si mume na si haki yao. Kwa hiyo ndio maana wanatupiana vijembe, na utakuta kesho na kesho kutwa huyu akafuta hiyo, kukatokea yani kuna msamaha fulani, kwa sababu wote ni wanawake.
Okay.
Kawaida ya mwanamke, usimdhalilishe mwanamke mwenzio. Yule kasema kitu kimoja tu, kasema kulipiwa kodi, yeye katoa mpaka kamtukana mpaka mama yake Zuchu. Mama yake Zuchu kamkosea nini? Kwa sababu mama yake Zuchu sio mwanamke wa Diamond. Sio kabisa. Kwa hiyo hakupaswa kusema yale. Kwa mfano mimi niteleze, mimi nifanye kitu mimi, watu waje kunitukania wanangu, haiwezekani.
Hapo watakuwa wanakosea.
Haiwezekani. Watakuwa wamenikosea na wamewakosea watoto wangu. Haiwezekani. Unapofanya kitu usimuingize mama wa watu. Si wa mama tunateseka sana kwa sababu ya watoto wetu. Khadija Kopa yule ni mtoto wake. Hata kama ile nyimbo zimeimbwa kacheza wote nini, ile ni fani yao. Ni fani yao mafumbo. Mbona Khadija Kopa anaimba mwanamke jeuri kazi yake mchukulie mumewe kama hivyo?
Hapo sasa.
Umeona? Sasa kama wewe jeuri umechukuliwa mumeo, utaona Khadija Kopa labda kanipigia mimi ili fumbo. Kumbe linaenda kwa watu wote, kwa jamii. Nyimbo za taarab ni nyimbo ambazo za mafumbo zinaweza zikamgusa mtu yoyote.
Kabisa.
Aliye hai hata aliyekufa itamgusa. Kwa sababu wanasema walio hai, wanasema na waliokufa pia, zinatolewa historia za watu.
Sasa.
Kwa hiyo hivi vitu ni vya kawaida. Yeye amepanic. Amepanic.
Amepaniki kitu ambacho hakimuhusu hata kidogo.
Haipita.
Sasa.
Na kwa Zuchu akiona vile anajua kabisa huyu hamna kitu.
Nimemshika kunako.
Kamkamata ndipo mpaka katoa magazeti ya Daily News na Sunday.
Magazeti yako mengi. Yani hapo nimekusomea baadhi tu, lakini kuna mengine alikuwa anasema kabisa usiongee na mimi na wewe nani, usiongee na mimi wewe nani kidodi. Mimi nimemkataa bwana anakopa sana japo nimezikwangua vipi. Yani kwamba kakopwa sana na Diamond. Sana. Alafu anakwambia japo kwa nimezikwangua.
Sasa
Unazikwanguaje ambapo ushasema tayari anakopa sana?
umesema umekopwa alafu umezikwangua, yani amezungumza vitu ambavyo hata sisi hatumuelewi. Nikwambie huyu bado anamtaka Diamond. Anamtaka. Kama mwanamme humtaki tena, huwezi kumuongelea, hata mtu apige kelele vipi unaachana naye. Anamtaka bado.
Anamtaka, nakwambia bado anamtaka. Kwa sababu gani? Wanawake wengi wanapenda wasanii, wanapenda wajulikane, nimekuwa na msanii huyu, nimekuwa na msanii huyu. Vitu ambavyo havina maana.
Havina maana wala havileti faida yoyote.
Havileti faida yoyote, ni hasara tu tupu. Kwa hiyo hapo ye mwenyewe kajitia hasara.
Sawa sawa.
Wewe uchukue simu yako uanze kuandika vitu, yani kama vile chizi fulani hivi, apelekwe Mirembe huyu kidogo.
Kwa maana hapa kakosea, kafanya kujiaibisha kwenda kuingilia vitu ambavyo havihusu.
Hayuko kajidhalilisha mwenyewe kwa sababu yule kalenga kitu alikuwa anategemea atapata jawabu fulani na ndio limepatikana. Kwa hiyo kamchallenge.
Aibu mtu mzima.
Aibu si vitu vizuri. Hasa niseme wao bado mabinti, sio watu wazima, hawajafika age za kwetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Lazima wajue kutenganisha pumba na mchele, wajue hivyo vitu sana.
Mchele, sawa sawa. Lakini nataka nikuulize kitu mama. Mimi kumnunulia zawadi mpenzi wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano, kuna shida yoyote? Ni kumhonga?
Kumnunulia mpenzi wako ni mumeo ama
Ni mpenzi tu, tuko kwenye mahusiano, bado hajanioa wala dalili hana.
mna uchumba ama sio vibaya, unamnunulia.
Kwa maana Zuchu kumnunulia
Unamnunulia yani kama vile unamuonesha mimi nakupenda, kwa hiyo nakupa zawadi.
Sawa sawa.
Hakuna ubaya kumnunulia mpenzi wako zawadi, hakuna kitu cha ubaya.
Kwa maana Zuchu kumnunulia zawadi zozote Diamond hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote kama ni kweli mpenzi wake ndio wanapendana, hamna shida yoyote.
Na zawadi Zuchu anazinunua kweli, nyingine anaposti mpaka Instagram, nimenunua kwa sababu ya mume wangu jamani, na tunapenda vile na ndio inavyotakiwa kuwa.
Kumbe anamuita mume wake.
Anamwitaga Simba. Anamwitaga Simba, kitu kama hicho.
Basi labda inawezekana ndoa ishapita, hatuwezi kujua.
Kimya kimya.
Labda yeye ndio hivyo kimya kimya. Naweza kuwa na mpaka mkiona Zuchu amekuwa kwenye mahusiano na mtu anamvumilia na kumvumilia, kipo kitu.
Simba. Hapo ndoa lazima ipite.
Pengine imepita kisirisiri, hatuwezi kujua.
Ni kweli, ni kweli.
Manake mtu hawezi kuwa akang'ang'ania miaka yote, miaka nenda miaka rudi.
Mpaka watu wanamuita king'ang'a.
Hapana, kipo kitu.
Sio bure.
Si bure.
Tuna ile ipo kitu si bure, ipo.
Kitu
Jamani. Kwa hapa inawezekana hapa kwa kuna kitu kinaendelea.
sisi hatuwezi kujua, lakini nyuma yetu kipo kitu hatuwezi kukijua sisi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pengine sasa tukija kwenye usomo ama ukungwi ambao unaofanya kwenye hili ambalo limetokea, tumeona Miss Rita kaongea vingi sana kumuhusu Zuchu, kufikia tu amemwambia ana tabia ya kujikuna, mwanaume ndo anamwambiaga, amepona sijui ukurutu, vitu vingi sana kavizungumza yule binti. Nini ambacho unaweza ukamshauri Zuchu kama mama, kama somo, kama kungwi, ili mradi hivi vitu vinavyoendelea visiendelee, kwa sababu wanasema mwanamke haswa anayetaka kuolewa na mwanaume, unapopewa maneno na mtu wa nje hupaswi kumjibu. Wewe unaweza kumshauri nini?
Kwa kweli kwanza Zuchu sio mtoto mdogo kwa kusema mimi nitamwambia kila kitu atanisikiliza, lakini mimi ni kama mama yake pia, kwa sababu mimi na Khadija Kopa tuseme kwetu kumoja, tumetokea wote wa Zanzibari.
Ni kweli.
Zuchu kama mnamuita Mpemba, mimi ni shangazi yake, nitakuwa Mpemba mwenziwe. Niseme kitu kimoja, Zuchu ulipokuwa hapo ndo uko kwenye mahusiano, uko kwenye mapenzi, yafanye mapenzi yako yawe ya siri, yafanye mapenzi yako yawe ya staha, yafanye mapenzi yako yawe baina yako wewe na huyo unayempenda.
Mashallah.
Usifanyie public. Yani ukishayafanya ya kwako wewe na yule unayempenda, basi hakuna kitu kibaya kitachokutokea. Lakini ukishayafanya ya kuwa ya watu wote wajue mimi fulani nampenda, fulani tuko wote, fulani tunafanya vitu hivi, tunafanya vitu hivi, ndo pale unajiumiza mwenyewe. Kwa sababu huyu atatokana lake utaumia, yule atatokana lake utaumia.
Kila mtu anazungumza.
Na kawaida ya wanaume hasa hawa wasanii hawawezi kuishi na mwanamke mmoja. Hilo ndio lao sana sana.
Sawa sawa sawa.
Akienda Rwanda atakuwa na mwanamke, akienda Burundi atakuwa naye, akienda wapi atakuwa naye. Sasa uvumilivu wako utaweza kuishi naye? Utaweza? Huwezi? Huwezi ondoka, unaweza mvumilie. Lakini niseme kama Mwenyezi Mungu ndo kamjalia huyo ndo aje kuwa mume wake, basi kazi kubwa atakuwa nayo
Maana vita itakuwa ni kubwa sana.
sana sana sana.
Kwa jinsi unavyotazama pale, penzi ni zito limenoga, chuzi la nazi shata shata. Yani ukitaka kutia ugali labda, ama ukiwa unakula na wali ukiwa umepambwa pale juu, ukiutazama unaweza sema mashallah, aliyepika leo kafanya vitu vizuri kabisa. Nini hasa tunakiona mbele yao?
Kusema kweli mimi kwanza sijaona kitu chochote mbele yao, lakini tuwaombee Mungu. Mimi niseme kweli sio mtabiri, siwezi kujua ya mbele yao, lakini niko katika ile kama nawaombea watoto wote, basi na yeye pia nitamuombea. Kama ni kheri iingie kheri, kama ina nuksi basi Mwenyezi Mungu aiondoshe nuksi aiweke kheri. Ni kweli kabisa, kwa sababu unapomuombea mwenzako kheri, na we Mwenyezi Mungu anazirudisha kheri nyingi kwako.
Naam. Amina rabbil alamin. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niseme kwanza kwa yule aliyetuma maneno ya kashfa nini nini, ye Mwenyezi Mungu amuondoshe lile alilokuwa nalo, kama jinamizi limemuingia. Lakini kwa Zuchu pia nimtakie kila la kheri na nimwambie kama ipo kheri yake mbele yake basi Mwenyezi Mungu ataiweka, na kama haipo basi Mwenyezi Mungu atampa yenye kheri na yeye.
Tuseme Allahumma amin.